Kimsingi wakati tuko katika harakati zetu za kawaida za kupita kwenye vituo kuhakikisha kwamba hali ya uandikishaji inaenda vizuri na salama. Nilifika na viongozi wenzangu kwenye kituo cha skuli ya Sheikh Njawiri, jimbo la Chonga. Tulipofika kuna vijana wetu kama 7 ambao wanahangaika tokea jana ili waweze kuandikishwa pale. Lakini kwa kesi mbalimbali akiwemo fitina za sheha na mambo mengine pale, hao vijana walikuwa hawajapatiwa haki yao ya kuandikishwa. Wakati tuko pale tunajaribu kuhojiana nao kwa nini hawajaandikishwa. Akatokea mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama. Akaingia kituoni. Alipokuja sasa akahoji, nyinyi mnafanya nini hapa? Wale vijana wakajibu kwamba kuna baadhi hawajaandikishwa na wanahangaika ili waweze kuandikishwa, na pana vijana wetu wawili watatu ambao ni viongozi wetu wa eneo lile wanasimamia hawa vijana ili waweze kupata haki zao za kuandikishwa. Ndio ikatoka kauli pale ya mkuu wa wilaya kwamba kuna kijana mmoja akampoint kwamba wewe unafanya nini hapa? Jana si nilikuondosha. Ondoka hapa. Akaamrisha polisi na polisi wa vikosi ndio ambao walikuwa wamefika mapema. Akaamrisha kwamba yule kijana aondoshwe. Mimi nikatoka sasa nikahoji, kwa nini aondoshwe? Kuna tatizo gani? Baada ya hapo mkuu wa wilaya akajaribu kupandisha sana sauti na kutoa maneno makali kwamba nimetoa agizo hilo na hivi na vile. Basi mimi nikahoji tu kwamba nataka kujua hawa vijana hapa wapo, kuna baadhi hawajaandikishwa na baadhi wapo wanasimamia zoezi la wenzao waweze kupata haki ya kuandikishwa. Wako nje ya kituo, hawako ndani ya kituo, wako nje ya kituo. Sasa hoja inakuja kwamba pale mbele pale pembeni wapo vijana wa CCM na wao waondoke. Hiyo hoja ndio iliyokuja sasa kwamba wataondoka, lakini na sisi tuondoke. Ndio tukakosana Kiswahili, ndio mkuu wa wilaya akatoa agizo mimi nikamatwe.
Unapozungumza mkuu wa wilaya, ni mkuu wa wilaya gani?
Mkuu wa wilaya ya Chake Chake, dadangu Bingeni, ndiye ambaye ametoa agizo mimi nikamatwe. Baada ya kutoa agizo nikakuta nimevamiwa na kikosi cha polisi na vikosi wamenivamia, wamenivuta sana. Shati lote hilo wamenikata vifungo, wamenichana, wakati mwingine wamenikata vifungo, wamenichana chana kabisa hapa nimebania pini. Kwa hiyo mivutano ilikuwa ni mikubwa na vijana wale nao wakaingilia kati, wakati mwingine akatokea mbunge Mheshimiwa Shafi naye akaingilia kati na viongozi wenzangu, lakini bado hali ikawa sintafahamu kubwa. Na baada ya mivutano hiyo nikakuta nimepigwa pingu na nimebebwa Tanganyika jeki na askari wasiopungua 5, wameniingiza kwenye defender ya polisi, wameniarrest kwa muda karibu nusu saa pale. Baadaye nikatoka agizo kwamba niingizwe kwenye gari ya mkuu wa wilaya. Sikujua nini kimeendelea, nilitarajia
Walipokukamata walikupeleka wapi? Walipokuchukua?
waliponichukua baadaye nikaingizwa kwenye gari ya mkuu wa wilaya, tukaja mpaka Chake Chake, tukakaa kidogo pale, lakini baadaye tukasonga mbele. Nikauliza tunapelekwa wapi, mkuu wa wilaya akanijibu kwamba ananirejesha nyumbani na hataki kuniona kabisa Chake Chake.
Unaweza kutuambia labda mwenye gari kutoka Chake Chake mpaka Wingwi mlikuwa mnazungumza au anakuambia kitu gani?
Wamenihoji, wamepekua simu yangu, wamenihoji message ambazo nimekuwa nikituma na nimetoa maelezo, hakuna kihatarishi chochote, hakuna kibaya chochote, lakini zaidi ni vitisho na vitu vingine vya kawaida na kuchukuliana tu, sijui tunachukulianaje, maana yake mimi na haki ya kwenda popote, kuishi popote, lakini leo napigwa garantii kwamba sitaki kuonekana Chake Chake. Sasa hichi ni kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, na kwa kweli tufike pahala tusimamie sheria zetu na taratibu za nchi yetu badala ya kuhemkwa na mihemko ya kisiasa na vitu vingine. Hichi kwa kweli inakuwa sio haki na
Na baada ya kukuambia
ni kudhalilishana kiasi fulani, ni namna ya kudhalilishana kama viongozi.
na baada ya kukuambia usionekane Chake Chake, ulijibu kitu gani wewe?
Mimi wala sikujibu chochote, nimekaa tu kimya, nimeenda nyumbani, wamenipeleka, wamechukua kwenye gari yao ya DC, wakanipeleka mpaka nyumbani, wakapigiwa simu masheha na nimekabidhiwa chini ya masheha wa shehia yangu, shehia ya Mlindo, shehia ya Finya walikuweko pale. Wamekabidhiwa nikiwa wakihakikishiwa kwamba bado ni nzima, sijapigwa, sijaguswa. Alhamdulillah sikupigwa wala sikuguswa.
Ulishawahi kuingia kwenye mikwaruzano yote na mkuu wa wilaya?
Hapana, sijawahi kujibizana naye chochote zaidi ya tunaonana kwenye shughuli zetu za kimaisha, za kiutendaji. Sijawahi kukosana naye, sijawahi kulumbana naye, sijawahi kujibizana naye sehemu yoyote. Leo ndio kwanza amenipandishia, ameniamulia. Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko mzima wa afya na niko nyumbani.
Unadhani anafanya vitu hivi kwa sababu gani?
Mimi nadhani mihemko tu ya kisiasa na kuchukua habari tu za mjini kwamba Juma hivi, Juma labda kunichukulia ni mtu hatari, Juma kunichukulia ni mtu mbaya. Kama ndio tafsiri iliyopo, tuache tu iendelee.
Kuna swala moja umetueleza kabisa kwamba walipekura simu yako. Umepata kuwa mbunge kwa miaka 5. Unafikiri sheria iliwaruhusu kufanya hivyo?
Kupekura simu ya mtu bila labda bila idhini ya mahakama?
Unapomkamata mtuhumiwa mtu, polisi wanapekua simu zetu. Sijui kama ni utaratibu wa kisheria au ni nje ya utaratibu wa kisheria, kwa sababu simu at the end of the day simu ni privacy ya mtu binafsi.
Privacy.
Maana yake hii ni simu yangu ni privacy yangu, lakini wao sometimes wanachukua fursa hiyo ya vitisho, fursa ya vitu vingine. Sijui kama ni utaratibu wa sheria au wanajifanyia tu kwa sababu wana nguvu, wana mamlaka, wana uwezo. Hilo siwezi kujua moja kwa moja kwa kweli.
Wewe ni kiongozi na ni kijana, una wito gani kwa vijana wenzako tukimalizia?
Mimi nadhani tuendelee kutetea haki. Zanzibar hii ni yetu sote na tutaisimamia na tutaipigania bila kujali kwamba mimi nimekamatwa, mimi nimetishwa, mimi nimefanywaje, nimetekwa, whatever itakapokuwa, lakini tusimame imara kutetea haki yetu, kutetea haki zetu. Uandikishaji ni haki ya kila mtu, na natoa wito kabisa kabisa, sisi kama ACT Wazalendo hili tutalisimamia bila kujali kwamba kuna mtu atakasirika, kuna mtu atakereka, kuna mtu whatever itakapokuwa, lakini tutalisimamia kama chama, kama taasisi. Na moja ambayo limenisikitisha na kuniumiza sana kwamba polisi wa kwanza kunikaba ni OCD wa polisi wa Chake Chake, kwamba kaja kunikamata na kunikaba na vijana wake ndo wametoka wamekuja kunikamata mashati na kunivuta. Hili ni jambo la OCD anatumia ustaarabu gani mpaka kumkaba mtu koo, mpaka kupigwa pingu? Yani ni utaratibu wa kipumbavu kabisa ambao wanao kimsingi wa kumkamata mtu. Kama ni kunikamata mimi ni kiongozi, tena kiongozi wa chama. Sio angeniambia tu nikamate, lakini OCD mwenyewe maana yake anatoka anatekeleza amri ya mkuu wa wilaya nikamate. Sasa hajui namna ya kumkamata mtu, badala yake ni kumkaba mashati, kuchana shati la mtu na ni kuvutana kabisa. Huu maana yake unakuja kukamata kwamba wananchi ndio wanavunja amani, lakini kumbe vikosi vya ulinzi na usalama wenyewe ndio wanaanza kuvunja amani bila.